Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba nyote ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuweze kuchangisha kiasi ya shilingi 87,000 ili tuweze kununua tanki, na tanki kama hiyo tuweze kuifikisha katika maeneo haya ya Msambweni. Kama mnavyoona, hili ni eneo ambalo alhamdulillah tulishirikiana na nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tukaweza kujenga madrasa hiyo kama mnavyoiona, pia tukaweza kuwachimbia kisima kwa gharama kubwa, manake ni ardhi ambayo kwamba yahitajia gari lile kubwa ndio liweze kuchimba, na alhamdulillah tukaweza kushirikiana na nyinyi mkatuma pesa nyingi zaidi ya milioni, na tukaweza kuchimba kisima hapo, na alhamdulillah kisima kama hiko kikawa kinasaidia kwa upande wa madrasa, kinasaidia kwa upande wa msikiti na hata jamii ya eneo kama hili wanatumia maji hayo. Lakini kwa bahati mbaya tanki imepasuka. Tanki hivi sasa imepasuka na hakuna njia ya kuweza kuyatumia hayo maji, ni mpaka ipatikane tanki kama hiyo, na gharama yake ni shilingi 80,000, na gharama ya kuibeba kuanzia dukani mpaka kufikishwa hapo mahali ni shilingi 7,000 mbali na fundi. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutaweza kupata wafadhili na tuweze kulitatua tatizo kama hili. Nafikiri maeneo kama haya mnayafahamu vizuri, ingawa jina la hiki kijiji nimelisahau, lakini ni maeneo ya Msambweni, alafu ndani huko ndani upanda milima washuka, alafu wafika kwenye hiko kijiji. Nitafurahi sana. Hivi sasa wana wiki moja hawana maji, na maji yako alhamdulillah yako nyinyi ndio mnawachimbia, lakini tanki imepasuka.
Kwa hakika tumeweza kupata na mtihani wa tangi letu kupasuka kama unavyoona wanafunzi sasa hivi saa 9 na dakika zake, tangi lilikuwa na maji yake full, lakini limeweza kupasuka katikati, na maji haya yalikuwa yakisaidia wanafunzi, kadhalika wasiokuwa wanafunzi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu pia. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alifanya hilo, na sisi hatuoni maajabu hili kufanyika, kwa sababu mtoto pia huzaliwa na akafa. Kwa hivyo tunaomba msaada kama tunaweza kusaidiwa, tuweze kupata tangi lingine tuweze kutumia, kwa sababu msikiti bila maji si msikiti, na sisi tuko hapa msikitini, na kama tulikuwa tumezoea kutawadha vizuri, watu wanakuja na swali, lakini kwa hali hiyo basi tunaomba msaada wa kuweza kusaidiwa tupate tangi lingine jipya tuweze kuendelea na maisha. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.